Kwa hiyo point yako Breto, unasema sijui mwanaume anafaa kuprovide.
Mm. Yeah.
So tuseme like chenye kwa position yenye uko unaongelea ni dem akuwe housewife ama dem like you definitely kama dem ana earn, pia yako na responsibilities.
Mm. Sisemi dem akuwe housewife. But ndo nasemaje, kama naweza kuambia story yetu personally. Mimi mkoro wangu, madhangu hakuwaga anatulipia fee, hakuwaga anatulipia anything. Madhangu do yake ilikuwa ya kubuy vitu za keja zero peke yake. Buda ndo alikuwa anatulipia fee, buda ndo alikuwa anatupia. Na hiyo do madhangu aliniambiaje after mimi unajua mzee wetu alipass. After mzee wetu amepass, hii do mother alikuwa gana save. Unajua pia ukuwe na mamazi mjanja. Si mamazi unamwambia hii do yako unaweza kaa nayo. But mamazi anapiga sherehe yote. But afikirie future itakuwaje.
Kuna yeah.
Oh,
So kama mimi mkoro wangu kitu alidu hiyo do alieka fiti akajijengea maploti nayo after mzae amepass.
alieka for
But sasa ukiwa na mama mwere, mama unamwambia hii do yako wewe
Ni kweli.
sherehe
kana, mimi nitaweza facilitate kila kitu. But mamazo wako pia anaenda ananunua mandula za 15K, anaenda sijui ananunua nini, kuharibu tu do.
Eh,
Na unaweza plan hii kitu tunaweza do in the future. But sisemi ukuwe na mama za tia anashinda kwa nyumba. Jusema situation kama mimi na bro yangu tungeumia if budangu angedie then mamangu ana job.
ni kweli.
So una get?
hajajipanga.
Atajipanga.
So kuwa na dem at least ako na status mahali. Dem anaweza jisimamia mwenyewe, but wewe ndio ndume kwa hii relationship. Wewe ndio unafaa kuwa dem yako kuangalia hivi, wewe ndio top dog kwa hiyo class huko.
Eh, kwa hiyo keja
Juu akikuangalia hivi aone kuna msee mwingine amekupiku, atataka ule dem. Juu madem kuanga na kitu inaitwa hypergamy. Dem anatakaga the best.